Lumuli, kata ndogo ya Kamasielo, eneo bunge la Kimilili, baada ya David Kipchori, mwanaume mwenye umri wa miaka 40 ambaye pia ni mfanyikazi katika afisi ya NGCDF Kimilili, kuuawa kinyama usiku wa kuamkia leo. Hadi sasa polisi hawajang'amua ni nani alihusika na mauaji hayo, familia ya mwenda zake ikiomba uchunguzi wa haraka ili kupatikane haki ya mpendwa wao.
Kulingana na mwanawe marehemu Bradley Kipchori, alipata habari ya kifo cha babake kutoka kwa mama mmoja jirani aliyemuita na kumuuliza iwapo babake alifika nyumbani kabla ya kumwelekeza kwenye mwili wa marehemu ulikokuwa jambo lililoungwa mkono na nduguye marehemu Alfayo Simiyu.
Nikaenda huko mbele nikakutana na mama mwingine akaniambia endako nyumbani uangalie kama baba alikuja. Mimi nikasema mimi sijui, mimi nililala kwa kuku. Alafu akaniambia nikuje hapa kwa shamba niangalie. Nikakuja nikampata. Nikaenda nikaita kuku na mama.
Nilikuwa nimeteremka nimesaidia mama kubeba maji. Baadaye nikasikia sauti ananiita, anasema baba unaitwa na Kuhu Grace. Akasema kijana ameniambia ati ndugu yako ako huko kwa shamba na ako uji. Akasema sasa uji akiwa uji hivyo mimi siwezi kumuona. Si baba tuende tuone iko nini. Mimi basi nikaambatana na yule mtoto pamoja na bibi yangu na bibi ya Kipchori. Kwa mimi kufika hapa kweli tunaona amelala hapo chini na nikaona dudu limonywe iko mingi na mkula na nikajua ameenda.
Akithibitisha kisa hicho, mwenyekiti wa nyumba kumi eneo hilo Maurice Nyongesa alisema kuwa vifo vimeshuhudiwa mara kwa mara eneo hilo kila kunapokuwa na muziki katika mkahawa mmoja eneo la Mkulima, na kuelezea mikakati ambayo asasi za usalama zitazingatia ili kuzuia mauaji zaidi.
Mimi nasema tu ya kwamba wakati muziki iko bali, walete maaskari wakae kando. Ni maajabu sana kuona kijana ameuawa. Na nikiangalia kabisa, nikiona vizuri, hiyo baa ya resort watu wawili wameuawa kutoka pale. Wakati wanatangaza muziki pale, kesho yake mtu amekufa. Juzi mtu alikufa akawekewa kwa dirisha pale. Tena sasa hivi muziki ilikuwa pale, jamaa amekufa hapa. Sasa mpaka lazima wafuatilie maneno ya resort hapo.
Kwa upande wa afisi ya CDF ikiongozwa na Martin Haoya ambaye ni msimamizi wa miradi za mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, umemtaja marehemu kama mtu aliyetekeleza majukumu yake vyema na kutaka uchunguzi kufanywa kwa haraka na kuwatia mbaroni wahusika, kwani eneo la Kamasielo limeshuhudia ukosefu wa usalama kwa muda mrefu sasa.
Kama kuna watu walifanya, wale watu walikaa na hao ndio kuja patikana amekufa, tunahitaji serikali mtusaidie tujue haraka sana kifo cha Kipchori kimekuja kwa njia gani, kwa sababu serikali ikiwacha watu wengine wataendelea kukufa na si vizuri. Na DCI muhakikishe ya kwamba hao watu wenye wamefanya hii unyama pia wamekamatwa, ili familia ya kina Kipchori ipate haki.
Na mtazamaji, sasa tufululize hadi kaunti ya West Pokot.